As you know that tuko kwenye mwezi wa mapenzi mubashara, mwezi Februari kabisa, kipindi ambacho ni cha Valentine. Na mwezi uliopita ulikuwa ni Januari, ambapo moja kati ya habari kubwa kwenye upande wa entertainment ilikuwa ni kuhusiana na msanii kutoka The African Princess Nandy. Alikuwa akirelease msanii wake mpya anayekwenda kwa jina la Yami. Lakini hii leo kupitia kwenye mitandao ya kijamii, moja kati ya story ambayo ina make headline ni kuhusiana na kupitia ukurasa wa Instagram, Insta story wa star muziki Afrika na CEO wa lebo ya WCB Wasafi, namzungumzia Simba ama Diamond Platnumz, ambapo ameamua kushare picha iliyoonyesha mkataba kwa ufupi ukieleza kwamba WCB wamesaini msanii mpya, na nukuu iliyowekwa hivi: tarehe 2 mwezi wa pili mwaka 2023, another blessing day for blessing kid. Ameandika hivyo msanii Diamond Platnumz kupitia kwenye Insta story yake kwenye ukurasa wa Instagram. Najua wengi wanataka kufahamu, je, atakuwa signed kwenye lebo kubwa kama hiyo ya WCB Wasafi? Maana tumeona wa mwisho alikuwa Zuchu, lakini je, atakuwa ni msanii wa kike ama atakuwa ni msanii wa kiume? Lakini hii ni moja kati ya kitu ambacho kinawa inspire sana wasanii ambao bado, ambapo wanaweza kusaidiwa kuhakikisha wanafikia ndoto zao katika swala zima la sanaa ya muziki na kukuza muziki wa Tanzania. And baada ya msanii Diamond Platnumz kuposti kwenye Insta story yake kuhusiana na tarehe 2 mwezi wa pili deal done, ambapo ikiashiria kwamba huenda Diamond amesaini msanii mpya katika record label ya WCB Wasafi. Na muda huo huo msanii Mavokali pia amefuta picha zake zote kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuandika tarehe 2 mwezi wa pili mwaka 2023 deal done. Kwa hiyo wengi wanajiuliza huenda Mavokali anaweza akawa amesainiwa Wasafi, lakini pia itakuwa inawashangaza watu wengi sana. Lakini unakumbuka baada ya Mapopo ama Komando kufanya vizuri sana ulimwengu mzima, lakini pia alitoa remix ya Komando yeye pamoja na Rayvanny Vanny Boy, na pia ikaenda viral kinoma noma. Kwa hiyo huenda Mavokali anaweza akawa amesainiwa katika record label hiyo ya WCB Wasafi, mimi naye tufahamu. Kwa hiyo cha muhimu, make sure unatufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter at Celeb Africa TV. Itakuletea kukwambia ni nani ambaye amekuwa signed katika record label hiyo kubwa nchini Tanzania ama Afrika nzima ya WCB Wasafi, ambaye inamilikiwa na CEO Simba Diamond Platnumz. Mimi ni Official Mariam na hii ni Celeb Africa TV, ili kuweza kufahamu update zote ambazo zinakuwa zina make headline kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii. Make sure una subscribe kwenye YouTube channel ya Celeb Africa TV, mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter at Celeb Africa TV.